Pointi 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Wale wamesahau kufunga milango. Maana walisema hivi hatoki mtu. Unapomuingiza mtu katika banda unatakiwa ufunge mlango. Sasa wamesema hatoki mtu, hawakuweka mlinzi na hawakufunga milango. Wametoka. Tatizo lao ndio hilo tu.
Sawa, fanya kama unaongea na kocha wa Simba Robertinho, mshauri kitu kuelekea mchezo unaofuata. Unahisi wapi aliteleza?
Yaani wale si washauri, hata siku niwakuta Simba, manake mimi ndo tajiri wa nchi hii. Alafu nikaambiwa Simba inashuka daraja inataka milioni 2 tu, si wapi? Ishuke tu. Yaani si washauri hata kitu kizuri. Mimi sipendi Simba.
Hata milioni 2 wapi?
Mimi I story. Kwa sababu mimi Simba washatusema sana. Sana wametusema.
Kwa hiyo milioni 15 za leo za Mheshimiwa Rais.
Sana. Sasa tunawapelekea wao milioni 15 hizi, tutawatolea milioni 5, tutawaambia kwamba tumelipiza lile la kwanza na milioni 5 tumelipiza lile la pili na milioni 5 tumelipiza la tatu. Tulikuwa tunataka la 4 ili tuwape wao kabisa, kwa maana hili tulilofungwa sisi tunalipa sisi milioni 5 kwa rais. Kwa hiyo tutakuwa tuna milioni 10 tu.
Mzee Yusufu, wewe ni msanii wa muda mrefu sana hapa Tanzania na ni mshabiki wa muda mrefu kweli. Ni mwaka gani kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa bora na msimu huu?
Hichi kibora misimu yote.
Hiki ni bora.
Misimu kwa sababu hichi kikubwa sana. Unajua mpira umekuwa advance. Unavyosema sasa hivi Pele na Cristiano Ronaldo au sijui na Neymar ni tofauti. Sawa, ni Pele atakuwa hivyo, alifunga hivi, lakini sasa hivi watu wanapiga vyenga watu 6. Umesikia Pele alikuwa anapiga watatu, ukampiga tena na mbio speed. Mtu sasa hivi anapiga vyenga kakaa kitako. Umekuja umepigwa tobo, umekuja umepigwa kanzu, umefanya hivi. Kwa hiyo nimekaa na nilikuwa ni kiongozi kipindi kile, kina Nyonzima wanacheza hapa, tunaenda kuwafunga, tunawapiga nani Al Ahly hapa moja, tunakwenda kule tuna draw. Umesikia? Kwa hiyo hii tofauti. Hii inaenda kuwa kubwa kweli Afrika.
Kuna baadhi ya wadau wa soka la hapa Tanzania kama vile walistushwa na kikosi cha Nabi kuingia kipindi cha kwanza cha leo.
Cha leo hajui mpira hao.
Pale mbele alisimama Mayele, pembeni alikuwa kama Musonda, kama alikuwa anatokea pembeni, alafu namba 10 alikuwa Mudathir Yahya.
Sasa huoni hatari hiyo?
Walitegemea pale namba 10 awepo nani?
Huoni hatari? Tatizo Mudathir hawajua ni za namba ngapi akiwa kwenye timu ya taifa ya Zanzibar. Hawajui ni za namba ngapi. Hawajui. Kwanza hawamjui Mudathir sasa. Hawamjui. Yule ndo Mudathir. Wewe mjui kule alivyokuwa Azam wanamuita nani? Wanamuita Chuma. Alafu alikuwa anafunga magoli. Anapiga vyuma vya kweli kweli. Lakini sasa alichofanya leo kenda kumuongezea tu. Na umeona Mayele alichokuwa anafanya. Umekiona? Na umeona Mudathir anafanya. Kwa hiyo wale wanaobeza, unajua kuna kwenye mpira kuna macho ya kawaida na macho ya ndani ya kusema uhakika. Sasa wao hawakutazama kwa uhakika. Wametazama juu juu tu kwa sababu walikuwa hawamjui Mudathir nani. Lakini umeona magoli mawili yale.
Goli lake alizungumziaje?
Goli lake nasema ni goli jepesi tu ambalo kasema naenda kufunga. Kasema ngoja nikafunge, kafunga. Basi.
Na ametoa salamu kwa mkewe.
Na watu wengine magoli kama yale pale wanakosa. Magoli kama yale pale majirani wanakosa.